Siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Bwana, moja story ambayo ilisha kutrend sana kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB, na baadhi ya watu walidhani kwamba Harmonize akiondoka WCB basi anaweza kafeli, na wengine wakasema kwamba Harmonize akiondoka WCB basi anaweza kafika kiwango ambacho anaweza kampita Diamond Platnumz. Na ukiangalia Diamond Platnumz ni mtu ambaye amemtoa kwenye mziki wa Bongo Flava na hadi leo Harmonize naona anafanya vizuri. Ukiachana na hilo, pia kuna baadhi ya watu waliweza kumshauri Harmonize aweze asiondoke WCB kwa sababu akiondoka basi anaweza kashuka kimuziki na mwisho wa siku atafuria kama Richard Mavoko ambaye pia alishawahi kuwa pale WCB na akaondoka. Mwisho wake tukaona kwamba Rich Mavoko amekuwa msanii wa kawaida kabisa na kuona kazi zake zikiwa hazina vibe kama vile ambako alikuwa pale WCB. Sasa siku ya jana kulikuwa na show ama tamasha la Jama Festival. Ni tamasha la kitamaduni ambalo linaunganisha nchi za Afrika Mashariki na Kati, ambako pia Tanzania tumepata nafasi ya kushiriki kwenye tamasha hilo ambalo kwa sasa ni zamu yetu hapa Tanzania kuonyesha vile ambavyo vitu ambavyo asili tulivyokuwa navyo, na moja ya wasanii ambao wameweza kuombwa watumbuize ama wa perform ni pamoja na Diamond Platnumz na pia Harmonize pia inasemekana kwamba pia atakuwepo. Na siku ya jana ilikuwa ndio siku ya kwanza kufunguliwa tamasha hilo kwa hapa nchini Tanzania ambako lilifanyika uwanja wa Taifa, ambako Diamond Platnumz aliweza kuhudhuria na akaweza kupiga show moja kali sana ambayo kwa mashabiki wake Diamond Platnumz kwa muda mrefu kwa hapa Dar es Salaam hawajawahi kupata, na kwa siku ya jana basi walipata performance mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. Na ukiangalia kwa Diamond Platnumz usiku wake alitoka Iringa kwenye Wasafi Festival na akaja Dar es Salaam akapiga show hiyo, kwa sababu alitumiwa ujumbe na waziri wa sanaa na utamaduni ambaye ni Harrison Mwakyembe, akasema akamuomba Diamond Platnumz aweze kurudi Dar es Salaam na aweze kuhudhuria kwenye tamasha hilo, kwa sababu nchi ambazo limepita tamasha hilo basi wasanii wote wa nchi hiyo basi waga wanashiriki. Na ukiangalia Tanzania tuna msanii mkubwa tu East Africa ambaye anatuwakilisha vizuri sana Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo alimtumia barua akamuomba Diamond Platnumz aweze kuhudhuria kwenye tamasha hilo, na Diamond Platnumz kwa sababu anapenda nchi yake na akaweza kuhudhuria kwenye tamasha hilo. Baada ya kuhudhuria sasa, Diamond Platnumz alifanya kile ambacho kimemleta. Alipiga show moja kali sana ambayo kama unavyoona hapo kwenye video watu walikuwa na vibe sana, na kitu ambacho hata mimi sikutegemea kwamba Diamond Platnumz anaweza akafanya show kali zaidi na hii ambavyo vile kila siku ambavyo tunaona anafanya. Na baadhi ya mashabiki waliweza kumkataza Diamond Platnumz aweze asishuke pale jukwani, kwamba wapige tu mwanzo mwisho. Ile Diamond Platnumz alisema kwamba huu ni mwanzo tu, ila kwenye Wasafi Festival Dar es Salaam basi wajipange sana, kwa sababu amewaandalia zawadi ya kutosha, kwa sababu anahamu sana na Dar ambako kwa muda mrefu sana Diamond Platnumz hajawahi kufanya show Dar es Salaam, na akiulizwa na mashabiki wanasema kwamba show Dar es Salaam ni show kubwa sana, na show Dar es Salaam ni katika show zake Tanzania ambazo anaziheshimu sana, kwa sababu Dar ndio kitovu cha sanaa kabisa, kwa sababu kuna watu wengi na wengi ni wafuatiliaji wa muziki. Kwa hiyo hauwezi kufanya show kila siku sababu watu watakuchoka. Na amesema Wasafi Festival mwaka huu basi Dar es Salaam lazima ipige. Kwa mwaka jana tuliona ilishindwa kufanyika kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wa Wasafi wenyewe. Pia Diamond Platnumz akiwa kwenye show ambayo ya Wasafi Festival Iringa aliweza kutoa maneno fulani ya kusema kwamba Harmonize amesaliti WCB. Na kwa siku ya jana baada ya kumaliza show ile ya pale kwenye tamasha la Jama Festival, basi mashabiki nao walisema kwamba Konde Boy, walianza kuimba Konde Boy amesaliti chama la WCB na sisi tunamkataa. Yaani waliimba sana kuhusiana na hiyo nyimbo ya kwamba Harmonize amesaliti WCB. Hebu sikiliza hapo alafu niachie comment yako na uguse ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na notification ili uweze kupata update.
Mikono